Wawili walikuwa offside kabisa ya wazi. Lakini pia ukiangalia goli la pili walilofunga Yanga, mchezaji wetu golikipa alipigwa kipepsi na Makambo na refa akapiga filimbi kabisa, akaenda pale na akamuita Makambo akamkanya kwa mdomo. Lakini baada ya hapo kipa ananyanyuka anampa kadi ya njano kwa maana ya kuchelewesha muda, wakati kipa ana muda wake dakika 5, akipata madhara atibiwe. Lakini kana kwamba hiyo haitoshi, kipa akafanyiwa madhambi na refa akapiga filimbi, lakini cha ajabu napigwa kuelekezwa Ruvu Shooting, mpira ulirushwa ule kuelekea Ruvu Shooting, mpira ambao ulizaa goli, kwa sababu wachezaji wetu walikuwa katika hali ya kushangaa, inakuweje sisi tumetendewa madhambi alafu tena hao waliotutendea madhambi wanarusha mpira kuelekea langoni mwetu. Kama uliona wachezaji walimzonga sana mwamuzi baada ya goli lile kufungwa, ilikuwa ni katika muktadha huo. Lakini pia penalti nyingi za wazi kabisa ambazo tulistahili kupewa leo, kupata leo Ruvu Shooting, mwamuzi alipeta za wazi kabisa, hali ambayo ilikuwa inawaondoa vijana mchezoni, inawafanya wacheze wakiwa hawana hakika na kile wanachokifanya, kwa sababu wanafanya vyema, lakini wakifika kule kinachofanyika katika maamuzi sicho chenyewe. Sasa hali kama hii inashusha sana heshima ya mpira wa Tanzania, inaharibu na kuondoa radha yake. Ruvu Shooting ni moja ya watu ambao huwa tunakubali kila kinachokuja kwa haki, na huwa hutusikii tukisema kumlalamikia mwamuzi au kulalamikia kitu chochote, lakini kwa sababu hii ya leo imetendwa hadharani, ndivyo sivyo, tuseme walau wenye mamlaka waangalie namna ya kufanya. Hali kama hii inapoendelea, mpira wetu hauwezi kuwa katika radha, mpira wetu hauwezi kupendeza, mpira wetu hauwezi kuendelea. Kwa hiyo hili walitazame katika hali hiyo. Na cha mwisho mimi ni shauri tu kwamba waamuzi hebu wawe wa kweli na wa haki, wawatendee watu wote haki. Watu wanahangaika, wanaandaa timu zao, wanajipanga, wanacheza ili kupata matokeo, lakini mtu mmoja tu kwa sababu ana mamlaka hayo anaamua kufanya anavyoona yeye inamfaa. Sasa hii kwa kweli ni hatari, na tuangalie sana hili, litaleta matatizo. Lakini nimeshangaa sana mara baada ya mpira wa miguu kumalizika dakika 90, nimesongwa sana na mashabiki wa Yanga. Nikafikiria tu kwamba wanataka labda kupiga picha, japo walikuwa katika hali ambayo haipendezi, wananikaba, wananibana, kila mmoja anafanya alichotaka, lakini mimi nilikuwa mtulivu tu. Zaidi ya dakika 10 watu wanakuja kuniataki, na mpaka hapo sioni askari yeyote ambaye pengine angeweza kunisaidia. Nikalazimika sasa kutafuta namna ya kujitetea mwenyewe. Kwa kweli imenisikitisha na imenishangaza. Mimi huwa sipaniki kwa sababu ya kusonga, kwa sababu ni sehemu ya mpira kuonesha kwamba hawa ni mashabiki na furaha yao ndiyo hiyo. Lakini ilifika wakati watu wananivuta kwa nyuma, wanavuta suruali, wanaingiza mikono mfukoni, na sioni mtu mwingine yeyote wa kunitetea, na bado niko katika umati mkubwa wa mashabiki yao. Kwa hiyo nikalazimika sasa kutafuta namna bora ya kujitetea. Ninashukuru Mungu kwamba nimetoka salama, na baadhi ya wazee waliokuwepo pale kwa kweli walijitahidi kunisaidia, na hatimaye wengine wakaniongoza kuingia kwenye gari na kuniruhusu nitoke pale.
Naam.